Tumetoka kumsikiliza mwenyekiti wa tawi la Simba Duniani na sasa tunamsikiliza katibu wa tawi hili la Simba Duniani. Katibu, habari yako, lakini pia tukufahamu kwa majina yako.
Ya, mimi kwa jina naitwa Mtale Kangwa. Ya, ni katibu msaidizi wa tawi langu hili la Simba Duniani. Ndio.
Katibu, yapo mambo mengi ambayo mwenyekiti amezungumza, lakini moja ya eneo nyeti kweli kweli ni sajili ambazo mmeweza kuzifanya. Pengine kwa sajili hizi wanasema mmechukua marasta wengi. Katibu, hata wewe mwenyewe nikikuangalia hapo wanasema ukiingia uwanjani pale Simba unapata namba. Unazungumziaje hayo maneno ambayo wapinzani wamekuwa wakiyatoa kuhusiana au kulingana na aina ya wachezaji ambao mmewasajili?
Mimi niseme tu kwamba wanaongea hivyo, lakini ukweli ni kwamba hatujaangalia rasta, ila tumeangalia ubora. Yaani tumechukua quality ya viwango vya juu, sio hatujaangalia rasta kwa ujumla. Yeah.
Wapo wachezaji ambao walikuwa kwenu wakatoka wakaenda kule, nao wameanza vimaneno vya hapa na pale kuhakikisha kwamba kama vile wanawatishia, lakini unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao wengi wao au baadhi walivunjika moyo mara baada ya kuona wachezaji ambao ni vipenzi vya klabu yao hawapo tena sehemu ya kikosi?
Ya, mimi tu niseme kwamba mashabiki wangu mashabiki wenzetu wa Simba wasikate tamaa kwa sababu hao hao Magoma FC walisemaga kwamba Simba wamesajili wazee, Simba ni wazee, lakini wazee hao leo hii ndio hao wanawataka. Basi kwa hiyo tu mashabiki wa Simba wasikate tamaa kwa sababu tuna vijana tena wenye ubora, wenye quality nzuri. Kwa hiyo wasikate tamaa. Simba nguvu moja safari ndio kinachoendelea.
Simba nguvu moja, lakini pia kuna aina ya wachezaji niseme, au nizungumze kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kufanyika kwa wenzenu kesho. Mtani wenu kesho anakwenda kucheza mechi ya dhidi ya Augsburg. Pengine matumaini na matarajio yao kwao yapo makubwa zaidi, lakini nyewe kwa upande wenu pengine mpaka hivi sasa ni timu gani ambayo ushindani ambao mnatarajia kukutana nayo au unawaambia nini pia mashabiki kuhusiana na pre-season yote kwa ujumla, pengine watarajie makubwa zaidi?
Ya, mimi niseme kwamba watarajie makubwa kutoka Simba au Magoma FC tuachane nao au tusiwafikirie sana. Kwanza ni watu wadogo sana. Ya, Simba malengo yake ni makubwa. Kwa hiyo tuangalie focus zetu tunalenga wapi, tuachane na Magoma FC. Wao watajua wenyewe na matokeo yao. Ndio.
Unatoa wito gani kwa mashabiki wa Simba kuelekea tarehe 3 mwezi wa 8 siku ya Simba Day?
Ya, kwanza tufuate ile kauli yetu ya Simba nguvu moja. Kwa hiyo hatuwezi kuwa nguvu moja endapo kama hatutaungana, hatutajitokeza kwa wingi. Ya, tunapokuwa tumejitokeza uwanjani kwa wingi, basi ile ndio inakuwa nguvu moja, inaisupport timu, inasupport mpaka viongozi wetu wanaona kweli hapa ni nguvu moja na mchezo utakuwa mzuri. Yeah.
Asante sana.
Karibu sana.